So yesterday you were in action, your team was in action. Mlikuwa wanacheza against Tottenham, who were flying a third high toka Mourinho akuje. Mourinho was coming back to Old Trafford for the first time since you fired his ass. I was thinking he was going to haunt you guys, but it seems like you had other ideas.
You see, yesterday's match was Mourinho wanted to prove a point that you guys chased me away, but you know I'm going to prove a point to you.
Yes.
Nitashinda. Then Ole Gunnar lazima tu angeshinda game ya jana because angefutwa.
He had to, maze. Yes.
As in, tulikuwa tu tunajua. Anyway, me as a fan nilikuwa nataka tushindwe.
Whoa, whoa, what? Hold up.
Tushindwe, yes.
Ndio aende home.
Ole Gunnar aende because tunaweza pata Pochettino. Anyway, that is what I had in mind. But either way, kama walishinda, advantage ni kwetu. But you see, game ya jana, I really think Manchester really played very well.
Very well.
I totally, like, sijaona Manchester wakicheza such a game for such a long time.
In a long time. I was,
Sijawaona because the last game walicheza hivyo, na walicheza tu kidogo tukikompare na game ya jana, ni game yetu na Liverpool, date 18 last month, I guess.
Yeah.
So I totally think watu walijituma, tuko na Lingard for the first time this season, at least naweza sema jana Lingard alicheza pasi on point, kila kitu on point, ni venye tu mabao tu zilimkata, tungesema hata jana alikuwa na chance ya kuscore.
Ikiwa impressive. Yeah.
But anyway, jana Lingard really played well. Another person who played really well was Rashford. Rashford alijituma na alitupa dakika ya 6, dakika ya 6, na alifanya hiyo game ichangamke.
Yeah. Kwanza bao yake ya kwanza, my God, hiyo bao ilikuwa, yeah, man.
In fact, I was so worried because I thought, unajua mkifunga mapema pressure inakwanga kwenu, because the other guys, the other team, the other club pia lazima wa prove a point, na tulifunga mapema sana, na ndio maana hiyo game I guess ilikimbia hivyo sana, because Tottenham walikuwa wanataka kufunga na pia sisi tulikuwa tunataka kufunga. But mahali niliona kukiwa na impact sana ikakuwa ni game changer ni venye Ndombele aliingia the second half na tukaona kabisa kabisa ametry kabisa kutufinya mpaka possession yetu ikaenda chini.
Yes. Hiyo mid, true. True.
But that was quite a night for us.
Interesting. Yeah, for you guys it was.
Yes.
Let me ask you, do you think, like the way you are saying, ulikuwa na team yenu ipigwe ndio Ole afutwe. Do you think like a team has to lose for a coach to be fired? In such an instance kwenye over time asha prove like maybe this is not the guy.
He's not the man. Yes.
So does he have to lose a game?
I guess it's a norm. Tumekuwa tukiona ni kama tunakwanga hata sisi mafans tukijua tunaona mtu akilose games zake like games tano sita consecutively, tunakwanga tukijua huu msee anaenda kufutwa. So basically, I guess it's a norm. Tumekuwa tu tukifuata, si eti tunakuwa tu tukijua ama ni lazima club coach afanye vibaya ndio afutwe.
Yeah, ndio afutwe.
But anyway, because hivyo ndo tumeipata ikifanya, tutakuwa tu tukiendelea tu hivyo.
Pogba anarudi lini? You've missed the guy like when is he coming back?
Another thing, another thing, another thing, another thing. I feel like mi hata to miss by the wacha endelee kukaa for real.
No shit.
As in, McTominay has proved a point to us.
But he's not eh.
I guess. In fact, jana sikuwa najua McTominay atarudi jana. I was super excited kuona kwa lineup, hey, McTominay amerudi.
Yeah.
As in, mid yetu tu McTominay akiwa ever since Pogba alipata injury, na not that I'm excited alipata injury na ikamweka nje.
Yeah.
As in, tumeona McTominay akicontrol hiyo mid, unajua, na venye hata alikuwa injured tuliona yenyewe hizo hata magames zenye tumedraw na kuchapachapwa, probably inaweza kuwa ni cause hakuwa, because angalia mtu kama Andreas Pereira na mtu kama Fred, si watu ati tunaweza sema tunaweza depend on solely ati wakati ati McTominay na Pogba hawako, as in bado hawajakuwa sawa.
Yes. Hawajagel vizuri.
So kitu yenye naweza sema saizi for now, problem ya Manchester, in case McTominay na Pogba wakwe nje because of injury, mid yetu iko dead.
Yeah.
Another thing, pale mbele number 9, we don't have a proper number 9.
Yeah.
That is not really, he's a winger.
Martial? Not convincing.
He's a winger. Mbona tuna force, as in tumetry tunamforce, na niko na namba yake, namba 11, before achenjiwe apelekwe number 9.
Namba 9 kwa mgongo. Oh, yeah. Oh, akiwa wing, yeah. Yeah.
Tuna force Martial acheze number 9 as well as Rashford. Tuliuza Lukaku bila kutafuta replacement.
Yes.
So
Greenwood.
Mason Greenwood, our toto. You see,
Lakini Greenwood, of course, huwezi rely on him the whole season.
hata jana niliona coach amemwanzisha.
And it was quite interesting because coach asha gain confidence na huyo player despite that he's a youngin, kuacha watu wengine kwa bench na unakuja unaanzishwa game.
In him, yeah. Yeah. Ndio mweke.
That is a major milestone for him. Na I guess saizi Premier League inataka watu wako na mbio. Unaona design yenye Lingard walikuja time ya Rooney na Rashford, wakaleta mbio, watoto wanakimbia wanakimbia.
Yeah.
I guess saizi Premier League bado iko inahitaji vitu kaa hizo. So yes.
Such kind of players.
So I think going forward, tukiangalia January transfer window, tunafaa tubuy a proper number 9 na tuangalie mid yetu sana sana. I don't have a problem with the defense
Which position exactly kwa mid?
position.
Defense, attacking, central.
I think we need not an attacking midfielder per se, because Pogba yeye hupenda kucheza as an attacker.
Yeah.
I feel we need, unaona design yenye De Bruyne anacheza, like he's the playmaker, ni ana control grau venye itakaa, supply ya ball, kupeleka mbele mipira zote. I feel we need such kind of a player.
Ka venye mlikuwa nataka Bruno.
Hey, oh, precisely, yeah.
Yeah.
A player like him. And then again, tuna need a proper number 9, a striker.
A proper number 9.
Yeah.
Who do you think you might go for as a number 9? You see wengi sana huko kwa soko.
There's a time nilikuwa nimefeel Aubameyang anaweza toka.
Oh, hell no.
I'm just saying that is probably I admire his kind of play.
Yeah.
So I think ni venye tu hatuwezi mpata, but mimi nikaweza ulizwa.
If you are to choose, you'd say Aubameyang.
Yes.
Kuna huyu boy anaitwa Haaland. Sijui kama umemsikia. Have you heard of him? Haaland, he's banging a lot of goals, especially at the Champions League.
Yes.
He's really good. Do you think he might come good for you guys? Ama mnahitaji a different kind of striker?
He can and sijui hiyo familia ya hiyo yenye hiyo club. Mi hata nilikuwa nimefurahia by the way kusikia wanaweza jitoa wauze hiyo club.
Akina Glazer.
Yes, wauze hiyo club, because sometimes tunakuwa tukitaka kitu sana sana sana, but then again tukifika time ya transfer window, all our options hawataziput into consideration.
Yeah.
So I think going forward coach aangalie mambo yetu ya striking na midfield. I guess tutakuwa sawa. Defense yetu kidogo kidogo tumeimprove. Wan-Bissaka, Maguire wameleta a difference sana.
Wan-Bissaka alikuwa na game poa jana.
He's always a good player.
Alicheza poa.
I'm always giving him shout outs on Twitter. Sijui mbona haja.
One, yeah, true. One guy mwenye aliniimpress sana jana ilikuwa, he doesn't play that well. Fred. Fred alicheza jana vizuri sana. Unlike, because I feel like for me combination yenu ya McTominay na Fred kitambo ilikuanga not the best one. Hawako wanacheza game fiti. But jana weirdly, which is weird because those two guys don't play that well.
But jana guys were out, walikuwa wanajituma.
Yeah, Fred alikuwa anacheza mazee. He was so solid yesterday. I was like, what the hell is going on here?
Hey, the person who impressed me a lot was Lingard. Hey, sijanyamaza the whole night.
Over.
Nimeshinda nikimsifu. Jana alicheza vizuri. Hey, Lingard amepotea, tumuoni, hata watu wanauliza kwani Lingard alienda wapi? But jana alicheza hata kama walikuwa out kudefend job ya nani?
He was impressive. Yeah.
Ya Ole Gunnar, he really did a good job.
They played well. Other guys who are playing, you might be facing, or you will be facing them on the weekend, ni Manchester City. Walikuwa wacheza na Burnley after kutoka kudrawiwa na Newcastle.
Hey, derby manenos.
Now they were playing at Burnley. They did play a very good game. What do you think they are going to do to you on Saturday?
They really needed that as much as we needed a win yesterday, because itatupea motisha going to the next game ambayo ni derby na kila mtu anangoja.
Yes. Yeah.
Anyway, it's always the most latest derby kwa EPL, ni kama Gor Mahia na
Over. Yeah. Yes. Ama North London. I think North London iko hapa, alafu Manchester Derby.
this is Manchester derby inakuanga tu lituation. So I would say jana kila mtu alikuwa na need win going to the derby.
Yeah.
And I feel Manchester City hawajakuwa na season fiti as per se. Tukianzia season, by the way, I was so very much worried about Man City. Defense yao iko fiti, midfield lead, tukienda attacking, Sterling, unaona Aguero anatolewa, Gabriel Jesus ni yeye anaingia, as in team A, team B ziko sawa, ziko on point.
Everything is perfect yani for the team, yeah. Zote ziko sawa. Yeah.
So nilikuwa nasema hey, Man City nilikuwa naona kabisa kabisa wanachukua ligi hata hii season, but unfortunately vitu hazijakuwa hivyo.
Yeah.
I guess VAR imewa affect sana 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 kidogo kidogo.
Somewhat, yeah. Yeah.
But I feel like derby na the fact that tutakuwa kwao, is it?
Yeah. Yes.
Niko
Uko?
Niko worried.
Huwezi niambia uko 50-50. Lazima uko 70, you have to be somewhere around 70-30, 80-20 on Man United losing.
Niko na hata siko 50. Hey, my friend. Ay, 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 ay. Niko, by the way, this is one game yenye inanifanya nikuwe na tension vibaya sana because I feel like hatujakuwa timu yenye ati tukienda derby ati tuko confident sana tunaweza washika draw.
And kitambo, yeah.
Unaona pale penye unasemanga, as much as Mourinho was a bad coach during his season, hatujaichapwa na Man City.
Yeah.
Tulikuwa tunaenda anajaribu kutuchapa, lakini ai, the last game tulicheza walituchapa, lakini comeback yetu ilikuwa noma, tukashinda 3-2.
No shit, I'm quite lose. Alikuwa 2 ama 3 years. Okay.
So I think na teams kubwa tukiangalia, as in wakati tuna face either Liverpool, Man City, Tote, Chelsea, tunakwanga tuko prepared mentally. These are tough teams we are going to face, so tunaenda tunajituma. And I hope that the fact that tulishinda jana ita motivate players. Na tena kitu ingine, sitaki tena Ole Gunnar tena achange squad tena. As in, 'cause hiyo ndio tu imekuwa tu ikitucost.
Aweke tu yenye ilikuwa
Ukiangalia vizuri, looking back, tumekuwa tukiona hii team inacheza, like the first team yenye ilicheza game yetu ya kwanza ya season ya Chelsea, tuliona amechezesha, as much as mid yetu ilikuwa loaded sana, alichezesha squad poa sana, as in iliweza kugel, tuka create chances, tukaziconvert zikakuwa goals. Tena tukienda game next, tena tunaona watu wengine wamekuwa.
imedistort, yeah.
I hope tu kutakuwa na hiyo consistency, watu wenye walicheza jana, hata kama yes atasub wengine kidogo, asi alter sana, unaona, asi alter sana, ndio at least hata ile naitangwaje, chemistry yenye ilikuwa.
Yeah. Yeah, the team chemistry, yeah.
Yes.
Ilikuwa maintained. Cool. So, what do you think is going to be the scoreline or the result once the 90-minute whistle has been blown in that derby?
I don't want to say that
How bad can it get for you guys?
we can be beaten.
How bad? How badly?
Either 2-1 or a 3.
2.
Yes.
2?
Yes, but of course. But then again, if we manage to secure a draw,
That would be fantastic.
totally.
Which is almost next to impossible.
Is it? It's not.
The only place yenye na feel like maybe mnaweza exploit Man City, na tunajua kila mtu anajua wamekuwa wakistruggle defensively.
Yes.
They still have this makeshift center back in the name of Fernandinho. Well, anacheza poa but still see a proper center back, right? Na ukipatia mseka huyo waseka kina Rashford, man, they can turn them in and out.
You know,
Do you think you can exploit that defense loophole yenye wako nayo?
we can, because I guess coach may put into considerations all those factors. And going to that game, the best we can get, just like I've said, it's a draw.
A draw.
Yes.
You'd be very happy with a draw.
Yes.
2-2 draw?
Probably. Probably.
2-2 draw. Anasema 2-2 draw. This is going to be interesting. She is going to feel on that one. You hakuna vyenye. But all the best. All right, so let's move on to other teams. Like Liverpool jana walikuwa wanacheza the Merseyside derby against Everton.
Yes. Yes.
They are the league leaders. Hakuna any chance inakaa ni kama watapigwa. Let me ask you first. Do you think they can go all the way?
Not really. Tukiangalia, looking back, because football tunaangalianga tu mmekuwa mkiperform aje hapo nyuma.
Yeah. Yeah.
Last season walianza tu hivyo na moto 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 moto, but tukikuja the second phase of EPL, that is January, ai, sijui walitupa formation wapi, ni nini ili happen.
Yes.
So as much as wameacha the second team sahii wako 45 points, the second team ambayo ni Leicester wako 35, I guess.
10 points, yeah.
A whole 10 points ni points mingi sana, ni kumaanisha unless mchapwe games tatu probably, hiyo time ndio sasa mtafikiwa, you get?
Yeah, more. Hizo ni kaa games tatu. Three and a draw maybe.
But then again, tumekuwa tukiona Liverpool wanafanya vizuri sana season ikianza, but come the second phase tunaona wanaanza kuderail. I don't know what really happens, but right now they are the favorites. Probably wanaweza chukua, but Leicester pia they have a very good chance wakiendelea kucheza hivyo, wanaweza chukua ligi as well.
Yeah. Yeah, they have a very good chance.
But then again, game ya jana, Liverpool against Everton, nilikuwa nadhani Everton watapull comeback because nilikuwa naona wakati wa goal rush, tukiwatch game yetu, tunaona wanakuja wana counter, wanafunga.
Yeah.
So I thought probably the second half watapull a comeback na watu surprise. Unfortunately, it didn't happen. But I would say the fact that Klopp alianzisha Origi na akascore a brace, I think,
Yeah. Over Firmino. Yeah.
sikuwa na expect. He's a very good player, though hajai win confidence ya Klopp sana ati such that hata jana I was surprised that alianzishwa.
He's a big game player.
So I would say going forward, game yao ya weekend probably, I don't know.
Wanacheza na Bournemouth.
3 points.
Home, away.
Wako away.
Away. Bournemouth ni kibarua tena.
Bournemouth wako chini manze. Bournemouth walikuwa wacheza Crystal Palace, waliweza kupiga 10-man Crystal Palace for 70 minutes. Hawangepiga bao hata moja against Crystal Palace.
I would say, but Crystal Palace is a good team.
They are very decent, but they were 10 men.
Ilitukalia.
Walikuwa one man less.
Either way, it's a good team. Kama kuna team naogopa anyway kwa EPL tukicheza nao kama Manchester, Crystal Palace na Southampton na Wolves.
Crystal Palace wanawapenda sana. They love you guys.
But siku hizi tumekalia Wolves, hatuwatambui.
They love you guys.
Na season mlikuwa mnasema ni mabibi zetu.
Yes.
So I would say Liverpool, say they are the favorites.
Yes. True that.
Hata tusiargue, but jana they really did, they really played a very interesting game. Tulienjoy. Kwanza bao ya Shaqiri, although sitakangi kuongelea mambo ya Shaqiri sana, ni alifanya Mourinho afutwe, you remember?
Yeah. Oh. Oh, the 3-1. Ilikuwa 3-1 ama 3-2. Ni alifunga the third goal.
3-1. Yes. Ai, mbili, alifunga mbili.
Oh, a brace.
That man Shaqiri.
Okay.
Yes.
Origi pia ni a big game player. Ukiangalia zile game yu cheza na anafunga. Champions League alifunga Barcelona. Everton Merseyside Derby last time ni aliscore the last goal. Jana alifunga brace. As in, huyu jamaa wa Kisumu ni kaa ako fine.
Sijui mbona alitikia kwenda huko Belgium.
Si angekaa na sisi mazee.
Angekuja manze, imagine.
Angekuwa Olunga. Angekuwa tumetoa ngoma ya Olunga, tungetoa ngoma ya Origi.
Olunga sasa kwanza akienda sijui tutabaki na nani?
Si tumeisha.
Hmm?
Si tumeisha.
Kuna possibility anaweza enda.
He might. €600 million. I think I would take that in a split of a... Would you?
Watu wenye si wa patriotic.
Would you? Nah, come on. Would you? But would you?
Ai. I wouldn't.
If they offered you such crazy amounts?
I wouldn't. I swear I wouldn't. The other day I was just telling my friend, mi hata wanipatie pesa ngapi?
Oh, please.
As in, nitoka aje country. This is my motherland, man.
Yeah, she's patriotic.
Alafu you're so confident at say.
Yes. I'm kind of, sijui kama ni leadership ya Kenya na ni bo ama ni Kenya tu yenyewe. I don't know.
But Kenya ni mbaya.
Let's not get there. All right, so Liverpool are brilliantly the favorites right now.
Yes.
Talking of favorites, there's one team that is clearly not the favorite to do anything, and maybe not even the favorite to get in the top four. It's this team right here.
Yeah.
So you're asking me about something to do with Unai Emery. Now ask me about Unai Emery.
Yes. So, like, do you think me? I totally think he wasn't a bad coach. It's only that Arsenal pia ni kama iko na wenyewe, ni kama venye tu Pogba akikuja akatai kusikizana na coach, unajua definitely that coach is going.
Yeah.
Sijui story yake na Ozil ilienda aje.
I don't know. He has a knack of keep picking grudges with the big guys. Akiwa PSG pia alikuwa na issue na Neymar.
PSG.
Neymar ni a big shot, man. Huwezi anza kwa issue.
Ah, but either way, Neymar ni kichwa ngumu.
Ni kichwa ngumu, yes, but yeah.
As in, tunajuanga tu ni kama tu kuniambia ati Pogba, as much as tunapenda his way of playing, ati si kichwa ngumu. As in, kuna tu vitu zingine ukijua tu unajua football tena inakujanga na maringo mingi.
So unachika hiyo ni outright. Hiyo ni outright, right? But msika Ozil, what can you say is the problem?
But Ozil hajakuwa
Because Ozil si kichwa ngumu, he's not a cocky guy. I don't, anakuwa tu msee wa ball tu, yani he picked up a grudge with him.
really.
But going back to Unai Emery, for me, I feel like the first year when he came through, the first season especially, the first season, ilikuwa, the first half of the season ilikuwa brilliant. Unakumbuka time fulani tulienda sijui ni 22 games unbeaten. We were like on top of the world, like this is it, this is what we've been looking for. Thank God Arsene Wenger ameishia. Then somewhere to the second half of the season, especially towards the end, tukaanza kucollapse. Kuna time tukienda ku approach the end of the season tulikuwa under top 4 in our hands like this. We missed that by a single point. The last 4 games hatukushinda hata game moja.
Tukadhani hata mtashinda Europa muende Champions League. Mi sijui ni nini ili happen.
Chelsea walikuwa na issues.
Although
Chelsea tulikuwa wasikia sijui akina nani wanabishana na coach.
you know,
Like ilikuwa all there for our taking tukule hawa say.
then what really happened, by the way?
4-1, man.
I was so excited. I was like, you guys, you're not going to leave us for Europe.
I was dejected. I was going nuts. Nilikuwa na watch hiyo ball na wase wengine, but they wali walk out. Some dudes walked out.
But me, anyway,
I was super furious. So I think Unai Emery kutoka yote ameweza kuchange our fortunes. Sasa hivi tulikuwa tunacheza
mkanunua players wa moto kina Pepe nini nini.
man, now I implement. Anasema Pepe anahitaji kupata more game time ndio akuwe confident. Yet anamweka bench.
How?
How do you do that?
Your scoring machine ako.
Ozil, our most creative guy, mwenye ana create chances for guys, anawekwa hata si bench. Kuna game week almost 6 6 7 hata yuko kwa squad. Like, where is he?
So right now, mna feel aje now that he's out?
Now that he's out, I think it's a chance to try out something different because he's been Shida ka sisi, I feel like we have the personnel to carry out a certain, to play in a certain way, to say, play in a certain formation. Because Kyle time alianza, tulikuwa anacheza 4-2-3-1, was working perfectly. Kila mtu alikuwa anacheza game yake vizuri. Now ameanza kutuleta zile stories za ku play from the back, which you are not very good at, but he was still insisting on that, keeping guys like Ozil out, keeping guys like Torreira out. Ukiweka msee ka Torreira out, tunaachwa tukiwa defensively tuko prone, tuko exposed. Na anafanya hivyo game in, game out. As in, you have to change something.
Technical bench? Kwani hakuwa anachukua?
I don't know. Unashanga like ka sisi, we are not even coaches, right? We just guys who love watching football, but we can see some things in a outright.
But sisi ni sisi tunakuwa tukiona, by the way.
Hiyo msee amecoach forever, but haoni hizo blunder, as in, na ni vitu zile zinafanya timu ikuwe weaker and weaker and weaker.
I know. So going forward, sasa ni kama nimechange interview ikakuwa.
Tuko na Freddy sasa. I know. Tuko na Freddy sasa, who I feel like maybe we can give him time. The only thing we can do now is give him time, because
Is he the right man though? Is he?
time will tell. Time will tell.
Because me, I feel, just like I told you, Ole Gunnar is not the right man for man. Probably for long-term goals, but kama tunataka kuonyeshana, kama tunataka ku make that mark kwa Premier League.
Yeah. Yeah. And win trophies.
Yes, because hata kama football ni biashara, as in tunataka pia si mafans tufurahie.
Yeah. Yeah, mazee. Na the only way tuna
Na kufurahia tu ni mnatupatia tu hizo trophy. So I feel Ole Gunnar is the best. Anaweza kuwa ni ye the right man for Manchester, but for long-term goals, but for short term, it's not the right man.
No, he's not. Sasa shida ni ati tuna have kuvumilia for that short term, mazee. Should we be patient and just wait?
Ai, but hii kitu haitaki ati patience gani?
Na ukuwe laughing stock. Ukuwe laughing stock like mimi nitakuwa na control every other time, man.
Patience, ai.
Kwanza tukishinda.
But sasa look who is laughing. Mko wapi? Na mnacheza leo, by the way.
That's the problem. Yeah, exactly. And I was telling some other Man United fan yesterday, siku hizi ball ni kind of boring juu siwezi control. As a Man United fan, I can't troll you. Because niko chini.
Utaanzia wapi?
Wewe pia huwezi ni troll juu uko chini pia.
See, I'm doing any better.
As in, what's the essence of football now?
I know.
It's crazy.
Going mkiingia kucheza leo na Brighton, as in game yenu ya leo, I guess the next game mnacheza on Sunday.
Monday.
Monday, na determinant itakuwa ni game ya leo whether mtashinda Brighton ama mtaishinda.
Yes. Of which, yeah.
Na watu wakasema, nimeona Twitter asubuhi nikiamka niliona watu wakisema kama Manchester ilishinda jana, then kuna probability pia nyinyi mtashinda game yenu next.
Yeah.
So what do you feel about it?
I think we will win that game. I'll be absolutely shocked if we don't. Tunacheza home, we have a new coach, tumefuta Unai Emery, hiyo pressure na upuzi ya akili imeisha. Now we have a new clean slate to start on na tunacheza home. Lately we have not been playing well even at home, away, yani tumekuwa tu chini everywhere.
As in home ama away, it doesn't really matter.
It doesn't matter. Can you imagine? Can you imagine? So now we're playing at home, so we expect to play differently. We expect a different mindset. Kuna ile approach tunataka kuona tukicheza. Unajua kama msee ka Freddy ako na Arsenal DNA within him, so he should be able to implement that.
Yes.
If he doesn't, it will be a pity.
A quick one on that. Last weekend tulicheza na Sheffield.
Yes.
Tukamanage comeback na tukadraw, although I thought we were going to win that game.
Yes. I thought, yeah.
But watu wa Arsenal walikuwa on us. Manze, hiyo ni timu yenyewe iliwachapa bao moja tu. Moja tu hivi ya uchungu na mkashindwa.
Yeah.
Mbona mlikuwa una case? I mean, tulikuwa tuna celebrate as if we won because you guys lost.
Man,
Na they are the newbies kwa Premier League.
the game. They are doing good. I was watching that game, nilikuwa nawatchia game juu yake, niko like, shit. So niliwapata mkiwa 2-0 down. I was like, yes. This is it. Even if hii game ilikuwa inafaa ikue. Then I'm watching that game and tukiendelea dakika ya 8 mko like 3-2 up. I'm like, fuck.
But you know we are the kings of comeback, but do we say?
Watashinda hii game, mazee. Mtashinda hii game. I was like, Z man, hamwezi shinda. Because if you guys won and I think we had lost. Game yetu yenye tulikuwa tunacheza, I think tulikuwa tumedraw nini?
Yeah, mlidraw last weekend.
Na Soton, yeah.
Yes.
Tulikuwa tumedraw, so I was like, shit, mazee. Na najua Wasomani venye tuko na WhatsApp group fulani wanapenda kuchocha. Ai, ai, ai. Sasa mkuwe mmetoka Sheffield kwenye tulienda tukapigwa 1-0. Muende mkatoka from 2-0 down to winning 3-2. Ah, Z mazee.
Imagine. Guys, so mi sijui tulifanyia blunder wapi. Me, I thought we were winning. I was almost celebrating.
I know I was ile time nani wali equalize Sheffield, ungefikiria ni Arsenal inacheza. Like, I was excited. I was excited.
Nilikuwa tu hivi kwa simu kwa comment, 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 comment.
I was excited. But that's what it is. Sheffield wanacheza game poa. Actually leo wanacheza na nani? They have a game today. Can't recall they're playing with them.
But I feel tukikumbuka Sheffield, Norwich, they're trying to prove a point.
What do you think about Sheffield?
And I think I wouldn't be afraid to say that they are really doing very well. It wasn't expected ati the newbies watakuja huku na watetemeshe watu.
Yeah.
Una imagine ati tunaona Norwich inachapa Man City. How? How on earth? Aje?
Champions.
Imagine.
Yeah.
How? So I think pia hiyo mentality ya kusema ati unacheza na timu yenye imepandishwa tu ligi juzi, ati ai ni team, wanaenda wanakusurprise.
Yeah.
I guess ndio imecost teams mingi wakicheza na hizo teams. So I think the newbies are trying to prove a point and I think they are doing really well.
And they are doing and unlike Norwich wenye walianza with a bang alafu wakaenda mahali wakadidimia, Sheffield wamekuwa maintain consistency throughout the season.
Tena ati tunaona wako top 10 aje, you know
Yeah. How? On top of Arsenal and Man United, Jesus Christ.
how?
That is unheard of.
Basi, but timu yenye sasa niko ninaangalia sana sana saizi, last season Wolves walitry kuprove a point, but sijui mahali walipotelea wakamaliza number 7. Sahii sijui kama wata maintain. I don't know how do you feel about it?
They're doing good. I think they're doing good because you could check, like jana they won 2-0 against a tricky opposition. Before that walikuwa wanacheza na Sheffield, walitoka 1-1 away from home. Sheffield away, si unajua tu venye wanakuanga. Also in the Europa League wako in the knockout rounds, they have already qualified. So yeah, they're doing good. Walianza a bit shaky shaky, but wameanza kurise all of a sudden ama consistently wamekuwa wakiproduce good results na ndio maana wako number 7 sasa. No, actually they are fifth now.
Yes, sisi tuko number 7, tuko number 7, tuko number 6, tuko number 6 because nyinyi mko number 7, although mko na game at hand.
Shit. No, I think hapo chini kiasi. No. Si hatuko top 10. No, hatuko top 8 sasa. No, walai.
Ukweli mko number,
Before this game week began tulikuwa number 8.
okay.
Walai maze. We are that terrible. But if we win today, yeah, just like you guys.
You have always been anyway.
You guys have been terrible too.
Aki sijui nitajitetea aje.
Birds of the same feather. Birds of the same feather.
Hakuna venye tunaachana. As in tushasema.
I know, right? Yeah, but tutawaacha eventually, like we did last season.
Wacha nisiongee sana, sitaki kujichocha.
All right, so I think we have talked about most of the things that have happened. Liverpool, we think they are going to win. Leicester City is the only one we have not talked about. What do you think about Leicester City?
Hey, wanaweza siko just like I said.
Okay, for starters, top four. Watamaliza top four.
But of course, as in, angalia hiyo team venye imekuwa ikicheza mahali wamefika saizi. Who would have thought season ikianza ati Leicester wanaweza saizi at this particular juncture ati wako number 2 na 35 points, ati na tunasema ni wao wana chase na ni wao wana chase Liverpool, as in aje?
Yeah. Above Man City. Yeah. No one would have thought of something like that.
So I think wako tu na chance, they have a very big chance ya kuchukua ligi because wao tukiangalia ni wao wako behind Liverpool na tuseme wao washinde games zao next tatu na probably Liverpool wa draw mbili na hata washinde moja, watakuwa hivi, watakuwa hivi.
Yeah. Liverpool? Yeah, toe to toe, yeah.
So I think they still have a chance.
They have a chance, yeah.
Yes.
Nani atatoka top four? Besides the obvious.
Man City wanaweza.
So top four itakuwa City, Liverpool, right? Then Leicester and Chelsea?
Unafikiria Man City wanaweza maintain?
Top four. Yeah, I think they can. I don't think, okay, wamekuwa shaky, but I think they'll what maintain. You think they'll go out?
Chelsea inanipea mixed signals, like si, ninadhani wanachapa, wanaenda wanachapana, you get?
Yeah.
As in siku wanajua nani ataweza kuwa that good.
Lampard, right?
I'm totally surprised, niko zile za
Jesus. Oh, is it like how Ole Gunnar started? I hope it is, because Ole Gunnar started with so much fire.
naweza penda wapull kitu kaa hiyo.
Yeah.
Ai, mi sikuwa nadhani games zao za kwanza walianza kidogo vibaya vibaya, saizi wameshika momentum mpaka wananifanya, ai, they've gotten me thinking, ai, huu ni Lampard kweli ama ni mtu mwingine ana, ai.
Since mazeni ka incarnation ya mse fulani. Crazy.
But I feel Leicester wanaweza maintain, Chelsea no.
Yeah. Chelsea no. So watatoka, nani aingie? So because it shall be between maybe
Either Tote kidogo kidogo, but wako mbali kidogo. Siwezi wa rule out, but I feel either Tote ama Man United.
Najua huwezi sema timu ingine. That was I should maybe should have called that a rhetorical question.
Tottenham ama Man United. Chelsea hawana better. As in comparing Chelsea na Leicester, I think Leicester got the upper hand.
They hope got the other hand. All right. Cool.
Japo akifo sana. Plus na, okay, fit simpendi. Naweza taka kusema ni player mpoa, but then again I feel like he has too much going on.
Who that?
Tammy Abraham.
Oh, Tammy Abraham.
Anajua, you guys should know who I am, you know.
But ametoka Championship na alikuwa the second top scorer after Teemu Pukki.
Okay. Me, I still feel mtu mwenye anaweza ogopa sana Chelsea, not Tammy Abraham. Guys have been all over praising him and everything. But mtu mwenye anaweza sema kabisa kabisa saizi ati anaweza ni impress kabisa Chelsea, guess ni Mason Mount.
Mason Mount, he's been brilliant.
He's a very good player. Jana alifunga.
He is. Yeah. We do you play FPL, Fantasy Premier League? No, I don't think you do. I don't think. Ilikuwa tu after nimetoa Mason Mount ndio mjinga anaamua aweke afunge bao.
But Mason Mount hata tukianzia Premier League mi nilikuwa najua he's a very good player.
Yeah, he was going to come through.
Ukimwangalia time ya pre-season, I guess pre-season inatupeanga tu a sneak preview of what the league will be. Ukiangalia watu kama Greenwood, acha niongelele about my team. Greenwood na who else? Daniel James.
Yes.
Pre-season Australia walikuwa fantastic kabisa kabisa na tujaona hawaja lose momentum.
Yeah.
So I still feel pre-season ni kama kinda inatupeanga yes.
Ikaa trailer ya venye wa players watakuwa over the season.
League, yes, itakuwa.
All right, cool. I guess that's it. Thank you so much for coming.
Thank you very much for having me. I've really enjoyed.
Yes, I have.
Siongeange kizungu mingi sana.
No, she doesn't. Yeah, but it's been nice.
Where
It's been nice.
it has been, I would say, and apologies once again.
Yes. Yeah, I'm still feeling some type of way about you being that late.
The next time, can I do something to make it better?
Can you do anything?
What do you want? I mean, I'm so ready for.
Yeah, we can talk that off the camera. Off the camera.
Bye, guys.
All right. Cool. Don't forget to always check us out on YouTube. Football Digest KE is our YouTube channel. You can go and subscribe so that you can be getting this content first hand once I'm done with such fantastic fans of other clubs. So that's it for now. Have a fantastic weekend. God bless.
Eish.
Oh, wache hizo.